Bwana Yesu asifiwe Dodoma. Kwa majina naitwa Ana. Namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu imeweza kubadilisha maisha yangu mabaya.
Safi. Yaani wewe endelea kushuhudia.
Yule dada anayesema yeye alikuwa anakunywa pombe, nadhani hajawahi kunywa pombe kama mimi nilivyowahi kunywa pombe. Anasema amefanya starehe na hisi hajawahi kufanya starehe kama nilizozifanya mimi. Mimi nilikuwa nafunga safari kwa ajili ya starehe. Namshukuru Mungu pia kwa hii madhabahu imeweza kunibadilisha sasa mpaka marafiki zangu wanatambua kwamba yes, na wanashangaa hivi Ana unasafiri kwa ajili ya ibada.
Ibada.
Sasa hii neema inawafanya marafiki zangu, hii neema iliyonibadilisha tabia inawafanya marafiki zangu wanabaki kushangaa, lakini wanatamani kujua ni nini kimekutana na Ana. Namshukuru Mungu, safari ya kwanza nilipokuja Dodoma nilifikia kwa rafiki yangu Jennifer Ngaya aliyekuja kushuhudia hapa.
Huyu aliyetoka kushuhudia hapa ndio mlikuwa mnapiga majoka wote.
Ndio. Yaani ananijua A to Z.
Oh.
Ile safari ya kwanza niliyokuja hapa, Mungu aliondoa ile tabia, ile hali ya kunywa pombe. Nakumbuka ile ibada ya kwanza Dodoma, nilipotoka hapa tulipomaliza ibada nilisikia njaa sana, afu nyumbani nilikuwa hatujapika. Akaniambia sisi hatujapika, tuko sehemu fulani. Hiyo sehemu ni sehemu ya majoka.
Sawa. Na wewe umekuja kwenye nini?
Nimetoka kwenye ibada na mimi nina njaa, nimeenda sasa natafuta chakula, na hapo ndio wanapika chakula kizuri.
Sawa.
Kwa hiyo nikaambatana nao nikala. Wakati wao wanaendelea kumaliza kula wakaagiza kinywaji.
Piga majoka.
Wao wanapiga majoka, mimi niko zangu na Fanta.
Mimi nakumbuka nilichomwambia, nikamwambia wewe bado unakunywa soda ya kwanza, ya pili utarudi tu, tutahama kiwanja utarudi.
Wewe bado.
Na akaniambia naomba funguo niende nyumbani, nakumbuka. Nikamwambia wewe subiri, twende kwanza. Tukaenda hiyo sehemu kwetu, tulikaa mpaka saa 10 alfajiri, lakini hakugusa kinywaji kwa mara ya kwanza.
Ukawa unamwangalia tu.
Tulirudi nyumbani tunaambizana na wenzangu, hii ni kali, hii sasa ameokoka kweli. Yaani tulimshangaa kiasi ambacho hata yeye alijua kama tumemshangaa. Na kitu ambacho alitushangaza zaidi, aliamka asubuhi siku ya mwisho ya maombi akaniambia safari mimi Dar es Salaam. Nikamwambia Ana, si ukae hata kidogo? Akaniambia hapana, roho yangu imekataa na naamini hata mtumishi mwenyewe huko amesema ni kitu kama hicho, alisema kwamba amesema nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ibada ya kesho Jumapili niwe Dar es Salaam. Na hangaya na kuachia neno moja, na kuhitaji Dar es Salaam uje ukanyage madhabahu hii.
Kitume.
Kwa hiyo kila nikimwambia Ana tutaenda, kunatokea kitu siji, kinatokea kitu siji, kinatokea kitu siji.
Lakini viwanja vinaenda vizuri hakitokei kitu. Unaona shetani alivyo mbaya. Kwenye viwanja haitokei, lakini kwenye ibada
Kwa mna dharura lazima itokee emergency. Ila kitu kikubwa ambacho amenishangaza aliponiambia kwamba naenda Nairobi. Nairobi nikamwambia Ana unaenda Nairobi kufanyaje? Akaniambia naenda kwa ajili ya ibada. Nikamrudia, nakumbuka nyumbani tunakaa na anti yangu, nikamwambia anti, nafikiri Ana sasa hivi sasa kuna jambo la ziada ambalo analifanya.
Analo la sirini.
Akaniambia kama kumtumikia Mungu, haya kuja tumuone akija, kwa sababu aliniambia anakuja Dodoma kama siku tatu au wiki moja kabla.
Tuone.
Akaniambia Hangaya, you need to change yourself.
Jesus.
Uko kwenye wakati ambao unamhitaji sana Mungu, hata marafiki ulionao unahitaji kubadilisha. Ila sikuwa naichukulia serious, nilikuwa naiona tu Ana ndo yule yule. Yani anaongea kwa sababu tunaenda kanisani wote, tupo tu hivyo yani. Nikachukulia kawaida. Ila juzi alipofanyaga nyumbani, yani kitendo cha kuingia tu nyumbani, mimi niliona kitu cha tofauti na niliambatana naye kuja hapa, na nilikuja namwambia naenda, akaniambia Mungu anaenda kukugusa. Nikamwambia Ana, hebu niache, lakini naenda tu, nakuja tu.
Yaani unakuja tu.
Lakini kulikuwa kuna kitu cha tofauti ambacho nilikuwa nakiona na nilikuwa sielewi ni kitu gani. Tumefika hapa, toka ninakanyaga hapa nafikiri nilianza kutembelewa na Mungu. Nafikiri hata alinishangaa hajawahi kuniona nikilia kwenye madhabahu, lakini aliniona nikiwa natokwa na machozi kuanzia ibada inaanza mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hii neema ambayo iko kwenye hii madhabahu.
Yumkini wewe ni mgeni, umekuja hapa kwa mara ya kwanza, na hivi tunavyoviongea hapa unaona ni mapicha picha. Haya sio mapicha picha, tunaongea kitu ambacho ni halisi. Huyo Ana unayemuona hapa, ungekutana naye miaka 3 iliyopita na ninachokiongea sasa hivi nadhani ungenielewa. Kwa hiyo hii neema iliyonibadilisha imeanza kuwatambulisha marafiki zangu kwamba huyu mtu kabadilika. Na hizi habari za Ana kuacha pombe zimeshafika mpaka Dar es Salaam, yumkini yeye afahamu. Mpaka Dar es Salaam sasa watu wanaonifahamu wameshaanza kujua Ana ameacha pombe bila kuwaambia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kupitia neema ya hii madhabahu ambayo inaenda kuokoa marafiki zangu. Na sasa hivi popote nitakapokuwa nimeingia nyumba yoyote, tunaanza na injili kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu huyu anayezungumza hiki kitu. Kwanza alikuwa anajua tu ni vitu vya watu wengine, so it's not part of my life. Hivyo hivi ilikuwa ni vitu vya watu wengine, sio vya kwangu. Lakini kwa neema inayotembea na hii madhabahu na huyu mtumishi mnayemuona hapa ana mwili mdogo, msiidharau na usiichukulie kawaida. Emu fungua moyo wako, kubali kusikia. Ukikubali kusikia ikaingia, wewe utaweza kusaidia wengine. Huyu dada anayemuona hapa ni mtu ambaye kwanza nimemshuhudia jana, afu sikutegemea kama atakuja kwa sababu nilishamshuhudia akakataa. Kwa hiyo nilipiga injili afu nikamwambia Mungu utamalizia kazi yako mwenyewe. Akaniambia ninakuja. Kwa hiyo alivyoniambia anakuja nikasema sawa, nilimjibu tu sawa twende. Akanihimiza tunaondoka twende, nikamwambia tunaenda ibadani. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa hii madhabahu. Na kwa kuongezea baba, watumishi wa RGCM, wachungaji ambao mmepata neema ya kuja Dodoma, na waomba kama unahisi unaweza kuambatana na baba popote atakapokuwa, hemu ambatana naye, kwa sababu kitu atakachokizungumza Dar es Salaam ni tofauti atakachokizungumza Dodoma, ni tofauti atakachokizungumza Nairobi, ni tofauti na atakachokizungumza.
Hebu kanisa, simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Watu wao wameacha dunia wakakuamini. Wanategemea wakuone katika maisha yao. Hawajaniamini mimi, wamekuamini wewe. Hawajanifuata mimi, wamekufuata wewe. Mungu wangu, Mungu uliyeniita, fanya linalowezekana. Fanya linalowezekana kwenye ndoa zao. Fanya linalowezekana kwenye huduma zao. Fanya linalowezekana Bwana. Fanya linalowezekana Yehova. Shatarabahesa mashibaraka. Fanya linalowezekana Bwana kwa ajili ya kazi zao. Wengine wanapita mahali pagumu, wanapita kwenye miba, hawana kazi, hawana uzao, wanaumia mioyo yao. Mungu wangu, fanya jambo. Uliyeniita, fanya jambo. Una maisota ya maashi ina mainerere bahasata ya maashi. Ninapiga magoti hapa Dodoma, ninakuomba unisikie. Ninapiga magoti hapa Dodoma, ninakuomba unisikie. Angalia wewe unabadilisha wadada hawa, unabadilisha vijana hawa. Ulisema hujawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wao kuombaomba chakula barabarani. Wafanye ushuhuda hata kama hawastahili, watajua tu uko mbele ya safari kwamba we upo. Ninakuomba Bwana, ina mama yanderere baasha na mahasa, wape familia, wape ndoa, wape kazi, inua uchumi wao, inua kazi zao, inua huduma zao, inua watoto wao, inua Bwana, inua Bwana, inua Mungu uliyeniita, Mungu wangu, inua Bwana ili wawe ushuhuda zaidi. Hawajaogopa kusimama na kusema ine mahasia hashimahanda iliya mahasa katata ya mahashi iliya mahanda rabashi na mahara rima isetete mahandi.
Urimaashe ne mahandi riamahasa katata yamaha. Kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, wakusanye na wao, kusanya uchumi wao, kusanya ndoa zao, kusanya uchumi wao, wafungulie milango, wasikose fedha, wasikose fedha za kula, wasikose fedha za kuvaa. Mungu ameacha anasa, wakakufuata wewe, wamekuamini wewe, wamekutumaini wewe, hawajanifuata mimi, na hata wangenifuata sina cha kuwapa. Ura mahasa ina maharikoni iliamanda koria mahasa iliamando riakoni haisimani haikoni hairimahasi katai haikoni na mahasaino hairimamai shatania hainemehesetai inomohosokotonia riamahasa katai rimakonia inamahasi yakonia. Simama Yesu, simama Yehova, simama Adonai, simama Elishadai, simama dunia isicheke, dunia isije kadharau, ikadharau kazi ya msalaba, ikasema tulijua tu hawatafika mahali, tulijua tu hawatafika popote, tulijua tu kwamba hawatainuka. We Mungu unaweza kusimama ukatofautisha hali zao, watofautisha katikati ya wanawake wengine, tofautisha katikati ya wanaume wengine, badilisha maisha yao e Bwana. Rimo shakata ya bahara riaba shakata, ili ya kwamba iwe ushuhuda, iwe ushuhuda kwa mataifa ya kwamba umeita, ya kwamba umesimamisha madhabahu yako Baba. Oh, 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 oh. Nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba chakula barabarani. Imahasia ino hora kasia mahasha rikana mahana. Sikia ARGCM, sikia ewe uliyejiunganisha na madhabahu hii, Mungu ninayemtumikia na abadilishe maisha yako, na abadilishe kizazi chako, na abadilishe watoto wako, na afungue tumbo lako la uzazi, na afungue milango ya uchumi. Mungu ninayepiga magoti kwake kwa agano la wito, akutane na maisha yako, akutane na uzao wako, akutane na afya yako, akutane na wewe. Charabahasa katai riamahasha katara mahasa ina mahasa keteria bahasha naka. May you receive your testimony. May you receive your testimony. You shall never wait again. Wakati wa kusubiri kwako umefika mwisho. Wakati wa kusubiri umefika mwisho. Wakati wa kusubiri umefika mwisho. Wakati wa kusubiri umefika mwisho. Bwana anaajibu kwa moto. Na ajibu kwa moto juu ya kizazi chako. Na ajibu kwa moto juu ya huduma yako. Na ajibu kwa moto. Shana mahasakayas. Heri mamando. Sia mahanda. Roho Mungu ananiambia anajibu kwa moto. Anajibu kwa moto. Hilo hitaji la kazi linajibiwa kwa moto. Hilo hitaji la uzao linajibiwa kwa moto. Hilo hitaji la ndoa linajibiwa kwa moto. Linajibiwa kwa moto. Hautaaibika, hautaaibika, haitaaibika kwenye huduma yako, kwenye uzao wako. Bwana akushike mkono. Shana mahasa kata. Ndani yangu nasikia kuzaa, nasikia kuzaa, ninasikia nguvu ya kuzalisha. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha ya watu sahihi, huduma zao zinazaliwa, utumishi wao unazaliwa. Utasikia nguvu ya Mungu imekushukia, na hii itakuwa ni alama ya kwamba kuna vitu vimezaliwa kwenye maisha yako. Vizaliwe kwenye maisha yako, kwenye uzao wako vitu vizaliwe, kwenye ndoa yako vitu vizaliwe, kwenye utumishi wako vitu vizaliwe. Rabo shakatamahas. Come on, come on, come on. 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 Wherever you are, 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 wherever you are. I declare right now, I declare right now. Nasimama kwa agano la wito, kwa agano la wito, kwa agano la wito, kwa agano la wito.
Shimahas. Can I hear you? Shamahase kamaha. Shamahana mahas. Rikoko mihasakata. Rihimahas. Jelia. Zehamahana. Zikemehana. Ukimwi unaondoka kwenye mwili wako kwa nguvu ya wito na agano la wito. Kansa inaondoka kwa nguvu ya wito. Milango ya uchumi inafunguka kwa nguvu ya wito. Mungu aachie watu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Kuriamasha kataya bahas. Jesus. Jesus. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Honamahaseka. Hinemehearash. Rekoko mahasikana. Rekekekekekekekeke. Rikokoko mahasataina. Rakokoshina mahasia. Rehamahasakatayamaha. Rihimahasakatarabahashina. Rihamahasakatarabahanda. Lile jambo unaloliona ni gumu sana, litamke kwenye uwepo huu, litamke kwenye uwepo huu. Kile unachokitaka kitamke kwenye uwepo huu. Ninaona malaika wa Mungu akiwa ameshuka, wanachukua na wanajibu kwa wakati, wanachukua na wanafanya kwa wakati. Tamka juu ya afya yako, tamka juu ya ndoa yako, tamka juu ya mahusiano yako, tamka juu ya uchumi wako, tamka juu ya uzao wako, tamka na Bwana akufungue, na uchumi wako ufunguliwe, na uzao wako ufunguliwe, na mikono yako ifunguliwe, na miguu yako ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saye saye namahas. Hey. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Mungu anataka nitangaze hapa. Kuna watu wananifuatilia, haijalishi ni sehemu gani unaonifuatilia. Bwana anataka ujue ya kwamba kuna mambo yatayafanya kwako, na utajua ndiye Bwana. Kuna mambo atayafanya kwako, na utajua ndiye Bwana. Atafungua uchumi wako, atafungua kizazi chako, atafungua tumbo lako, na anafanya tangu sasa, na utajua ndiye Bwana. Uliyejiunganisha na neema hii, neema hii kutafute ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Neema hii kutafute, ikutetee ofisini, ikutetee kwenye huduma, ikutetee mahali popote. Bwana akasimame, akaokoe na ndugu zako walio walevi, walio makahaba, walioonewa na shetani, waliozuiwa na nguvu za giza. Bwana Shelabahasa kama hashinahas. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive your wherever you are. Receive your breakthrough. Pokea mpenyo. Pokea mpenyo. Ninaona watu wanatembea kwenye miiba. Ninaona wakitolewa kwenye miiba. Hutatembea kwenye miiba tena. Maisha ya mateso, hutatembea kwenye miiba tena. Bwana anakutoa kwenye miiba, anakutenga na miiba katika jina la Yesu aliye hai. Mateso kwenye ndoa, mateso kwenye kazi, mateso kwenye huduma, mateso kwenye uchumi, Bwana anakutoa. Sharabahasa katai na mahasia. Jesus. Ninaona kitu cha ajabu. Ninaona watu ambao walikuwa wanatembea kwenye miiba, wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye shida, halafu ninaona Mungu akiwatoa, naona wanahamishwa, wanawekwa kwenye barabara iliyonyooka, na nasikia sauti inasema katika njia hiyo hawatajikwaa, Kazi zao zitafunguliwa. Wengine watakuwa na ndoa, wengine watakuwa na familia, wengine watakuwa na kazi, hawatarudi duniani tena. Adui hatapata kibali juu yao. Wengine huduma zao zitafunguka na wataona wanamtumikia Mungu kwa faida. Nasikia kumtumikia Mungu kwa faida. Watu wataona faida, faida ya kutumika mbele za Mungu aliye hai. Bwana anasema tangaza, nitawafanya utumishi wao kuwa faida, utumishi wao kuwa faida, utumishi wao kuwa faida. Utakuwa faida ofisini, utakuwa faida kwenye kanisa, utakuwa faida kwenye ndoa, utakuwa faida kila mahali. Natangaza faida, nasema faida. Walioratibisha mauti yako wanafutwa kwenye ulimwengu wa roho. Walioratibisha mauti yako wanafutwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaondolewa kwa damu ya Yesu aliye hai.